Francine na nimekuja kwenu tena na neno la Mungu. Ubarikiwe utakalisikiliza. Like, share na ucomment. Unaposhare hili neno unahubiri injili pamoja nami. Bwana akubariki utakapofanya hivyo. Acha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, nasema asante kwa muda mzuri kama na huu umetupatia ili kwamba tuweze kulisikiliza neno lako pamoja na watoto wako. Ulibariki na kulitakasa, liweze likazaa matunda katika maisha yatakayolisikiliza, liweze likawabadilisha na kuwaleta karibu na wewe, e Mungu. Naomba na kuamini ni katika jina la Yesu, amen, amen. Bwana asifiwe. Na leo tutasema neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura yake ya 12 mstari wake wa 16 mpaka 21, ama Luc chapitre 12 verset 16 jusqu'à 21. Tusome katika jina la Yesu. Kisha akawaambia mfano, shamba la mtajiri moja lilizaa sana. Akaanza moyoni mwake, nifanye nini? Maana sina mahali pa kuweka mavuno yangu. Kisha akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala yangu na kujenga maghala makubwa zaidi, na huko nitaweka mavuno yangu yote na vitu vyangu, na nitasema moyoni, hakika nina bahati, ninayo mali ya kunitosha kwa miaka mingi sasa, nitapumzika ili nile ninywe ni starehe. Lakini Mungu akamwambia, mjinga wewe, usiku huu utakufa. Sasa hivyo vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa yule mtu yeyote anayehangaika kujikusanyia utajiri duniani, lakini si tajiri mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia neno la Mungu kuhusu mfano ambao Yesu aliambia wanafunzi wake. Ukisoma hapo tangu juu kwa chapter 1 hapo kushuka, ni mtu mmoja alimwambia Bwana Yesu akamwambia, unisaidie ili kwamba ndugu zangu wanipatie sehemu ya mali yangu ama ya urithi wangu. Yesu akamwambia, akawaambia musi husike sana na mali ya dunia, wala msiogope mtu yeyote ambaye anaweza kuua mwili, ila muogope mtu anayeweza kuua roho. Yaani kuna mafundisho mbalimbali hapo tangu chapter 1 kushuka hapo chini. Na yote Mungu Yesu anaonesha wanafunzi wake kuhusu mambo ya ulimwengu, jinsi watu wasisumbukie sana mambo ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Na kichwa cha neno ambacho tutazungumzia siku ya leo ama CJ yetu ni kwamba ya dunia yasikutenge na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, hapa dunia tunaishi ni tu wasafiri. Hapa si kwetu, makao yetu ni mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa ambao naishi katika dunia, na mimi pia nimejiambia tukuwe naishi katika hii dunia tukijua kwamba siku moja tutarudi kwetu. Hapa si makao yetu. Kwa hiyo mambo ya huku yasitutenge na upendo wa Mungu. Mambo ya huku yasitume tunaharibu kwetu mbinguni makao yetu ya milele. Yasitume tunakosa yale makao yetu ya milele ambao Bwana amekuandalia wewe, ametuandalia na mimi pia. Jina la Bwana libarikiwe. Na akawaonesha, akawaambia mfano ya kwamba mtu mmoja alikuwa na shamba lake, na hili shamba lilikuwa limezaa mavuno mengi sana. Akaangalia akasema, wow, nimejiwekea utajiri ya kutosha, nimekuwa tajiri. Yaani akajisifu, akasikia raha. Alafu akasema mimi nimetajirika, sihitaji kitu. Akasema nitavunja gala zangu zote. Gala kwa French ni madepo. Na tunazoea sana Swahili ya Kongo ni madepo za chakula, ama tuseme ni mastoa. Akasema nitavunja stoa zangu zote, nijenge kubwa mno, kubwa sana, alafu niweke mali yangu. Nitaiambia roho yangu, pumzika sasa, ustarehe, ukule, ukunywe, maana umejiwekea mali ya kutosha.
Alafu mstari wake wa 20 nasema, lakini Mungu akamwambia, mjinga wewe, usiku huu utakufa, na sasa hiyo vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa mtu yeyote anayehangaika kujikusanyia utajiri wa dunia, lakini si tajiri mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo Yesu akawaambia huyu mtu alipovunja ghala zake akajiwekea, akaambia roho yake tulia, akasema sasa usiku wa leo utakufa. Na hii mali yote ulihangaika ukitafuta, hii mali yote ambayo ulitia bidii na nguvu yako yote na muda wako wote ukiitafuta, itakuwa ya nani? Akamwambia hivyo ndivyo ilivyo mtu ambaye anahangaika kutafuta utajiri wa dunia, lakini si tajiri kwa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Ni kweli tunahangaika tukitafuta maisha, tunahangaika tukitafuta pesa, na si vibaya, maana bado tunaishi katika dunia na tuna mahitaji ya kimwili. Lakini mpendwa, hiyo mali ambayo unahangaika kutafuta isikutenge na Mungu. Watu wengi sana mali ama mahitaji ya kimwili yamewatenga na Mungu sana. Mpendwa, unapotafuta ama unapotia bidii kutafuta mali, tia pia bidii kutafuta mali ya ufalme wa mbinguni. Tafuta kuwa tajiri hapa, kama vile maandiko yanasema mstari wa 21, pia uwe tajiri mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe sana. Utajiri wa hapa dunia utabaki hapa hapa. Hakuna kitu chochote mpendwa utabeba. Kuna watu wengi ambao kutafuta mali imefanya wanafanya dhambi za kila aina. Wanafanya machafuko ya kila aina, wanaua ili wapate pesa. Anaweza ambiwa chukua hii pesa, nenda kanirogee fulani, ukamwekee sumu afariki. Anachukua pesa kwa sababu ana tu ni pesa, anataka tu pesa. Haone maisha ya huyo mtu anaenda kuangamiza, haone maovu anaenda kutenda, anachukua pesa tu na anafanya vile. Chukua hii pesa uende ukamharibie fulani jina, anachukua pesa ama anapewa kitu fulani, anapewa hongo juu ya kufanyia mtu mwingine mabaya. Mungu akuhurumie sana. Kumbuka ile mali yenye inatuma unafanya maovu ya kila aina. Ile mali inatuma unapoteza maisha ya mwingine. Ile mali inatuma unakosea ndugu yako. Ile mali inatuma mumeanza kugombana, mnajitenga na Mungu. Hakuna chochote utabeba siku utatoka katika huu mwili. Huu tajiri aliambia roho yake, kula sasa ustarehe, umejiwekea mengi. Ndio wengi wameingia katika starehe za ulimwengu. Umepata pesa, kuliko hiyo pesa uitumie kwa kubariki wengine, kwa kubariki familia yako, mke wako, watoto wako. Pesa zako zimekuwa za kwenda kwa usherati, kwa wanawake wengine. Wakati ulikuwa hujabarikiwa, kidogo ulikuwa unapata, ulikuwa unachangia na familia yako. Leo Mungu amekubariki, pesa yako ni ya kuuza malaya huko nje. Umekuwa msherati wa hali ya juu kwa sababu umepata pesa. Mungu akupatie hiyo baraka ili kwamba uogelee katika dhambi. Mungu alikupatia hiyo baraka ili kwamba uishi maisha mazuri, isaidie familia yako na wengine wahitaji na kazi ya Mungu. Bwana akuhurumie sana. Kwa hiyo mpendwa, rudi, rudi, rudi. Jua una starehe hapa, unafurahi na mambo ya na anasa ya ulimwengu, lakini we si tajiri mbinguni. We ni tajiri hapa, lakini we si tajiri kwa Mungu. Hiyo siku utalia na hiyo utajiri yako haitakusaidia kitu. Bwana akuhurumie sana. Na kuambia mpendwa, neema ikingali. Utajiri ulio nao ndio ni baraka na ni amina, lakini hiyo baraka itumie kwa njia iliyo halali, itumie kwa njia ya kumpendeza Mungu, itumie kwa njia ambayo haitakutenga na upendo wa Kristo. Wengine wamepata baraka, kupata kwao baraka, wamejisikia wamekuwa juu sana, mpaka wanaona wengine ambao hawana ile utajiri kwamba wao si kitu. Wanaweza hata kuwadharau, kuwaambia na ninyi ni mko nini, nyinyi hamko kitu. Mnaweza ongea kwenye nitaongea, hatuko wa niveau moya. Bwana akuhurumie sana mpendwa. Mali ambayo Mungu amekubariki isigeuke laana kwako, isikukoseshe ufalme wa mbinguni, kwa maana wewe ni utajiri ya hapa ya kupita. Acha upate mara mia hapa, kama vile Petro alimuuliza Yesu akasema, tumeacha vyote sisi tukakufuata.
Kwani tutapokea nini? Yesu akamjibu, mtapokea mara 100 hapa duniani na mara 100 katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo baraka umepata ni mara 100 umepata hapa. Tafuta sasa ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Wengine kwa ajili ya kutafuta hawana hata muda wa kuomba, hawana hata muda wa kusoma neno. Maisha yao ni natafuta pesa. Wewe na hizo pesa utaenda nazo wapi? Utaenda nazo wapi? Ni vile Yesu alimwambia huu utajiri mpumbafu. Na maandiko nasema ni tajiri mpumbafu. Usiwe pumbafu kwa ajili ya kutafuta pesa. Ukiweka kichwa, akili yako yote unaweka ndani ya kutafuta pesa, unakuwa pumbafu kwa sababu unasababu kwamba hii pesa unatafuta, utanunua magari, utajenga manyumba, siku utafariki zile magorofa hawatakuzika ndani ya hiyo gorofa. Wataenda kukutupa huko huko kumapori, huko kwenye wanalaza wengine ambao wamefariki. Na gorofa umeziacha huko. Bwana akuhurumie sana. Umenunua magari ya kifahari ya ajabu, lakini siku utafariki, unafikiri utawekwa ndani gari yako ya kifahari, utawekwa nyuma. Utawekwa nyuma huko huko, hautaikala mbele, ama mwili yako haitawekwa mbele kwa sababu wewe ulinunua gari ya kifahari, ama watakuzika na hiyo gari. Hiyo gari itatembeza wengine, wataienjoy, wakitaka watauza, wakule. Na wewe ambao ulitesekea, ulisumbukia, ukaweka akili zako zote mkutafuta mali, lakini hakutafuta ufalme wa mbinguni. Bwana akuhurumie sana. Tafuta mali ndiyo, lakini kumbuka, tafuta ufalme wa mbinguni. Tafuta kuwa tajiri mbinguni. Haleluya! Kuwa tajiri mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu, ni kutembea katika haki na kweli, ni kumheshimu Mungu, ni kuheshimu amri 10 za Mungu na maagizo ya Mungu, ni kuishi na amani na watu. Si kwamba ulishapata pesa, ulishabarikiwa, unaanza kujivuna kwa watu, unadharau watu, unaambia watu mabaya, unatukana watu. Wengine wakitajirika wanaanza kuambia watu vibaya, wanatukana watu. Mwingine alikuwa masikini hana kitu, wakati alimuoa mke wake, wakaanza maisha ya kuteseka, kama ni kulima wanalima, kama chochote kile walifanya ili kwamba waweze kuanza maisha, waweze kuishi. Lakini na walikuwa na amani. Lakini wakati baraka zimeingia, huyu baba ameanza kumwona mke wake kwamba si kitu na kumwambia, wewe hauko wa nivo yangu. Wewe hauko wa nivo yangu, uko pumbafu, uko mjinga. Sasa unaona kwamba huyu mke wako ni mjinga. Wakati ulienda kumchumbia, wakati ulianza kuenda kumuoa, ulimuona kwamba ni mwanamke anashinda wanawake wote. Bwana akuhurumie sana. Ama we ni mama pia na wewe umebarikiwa, pengine umejaliwa kusoma kuliko mume wako, ama umejaliwa kufanikiwa kuliko mume wako, unaanza kumuona mume wako kama makapi, kama uchafu. Bwana akuhurumie sana. Unaanza kumdharau, unaanza kumtukana, na wewe ni mwanaume gani, hauna pesa nini? Bwana akuhurumie sana. Bwana akuhurumie sana. Unaanza ona kama si wa nani wa klasi yako tena. Unaanza kuwa na maboyfriend huko nje, unaanza kuwa na vijana vijana huko nje, na unaacha mume wako ndani ya nyumba kwa sababu umepata pesa. Bwana akusamee sana. Hiyo pesa ambayo imekupoteza haitakupatia ufalme wa mbinguni, itakupeleka kwa moto ya milele. Bwana akuhurumie. Na hiyo pesa siku utafariki hautabeba kitu. Hakuna mtu ulishaona anazikwa, wakamwekea, wakaenda kubanki wakachukua pesa kwa sababu alichokea pesa sana, alitumika sana, acha tumzike na pesa. Hakuna. Nguo zako zote za kifahari za bei kali umenunua, wakati unavaa unajivunia kwa wengine, zote zitabaki. Mpendwa, ya dunia yasitutenge na upendo wa Kristo. Yesu akamwambia, usiku wa leo utakufa, na mali ulijiwekea yote akiba itakuwa ya nani? Yale ambayo inatuma umemkosea Mungu, yale ambayo inatuma unakosea wanadamu, yale ambayo inatuma umetengana na mke wako, ile ambayo inatuma unamdharau mke wako, unasahau kwenye mlitoka, ile ambayo inatuma unadharau mume wako, unasahau kwenye mlitoka. Kumbuka kwamba yote yatabaki hapa. Bwana akuhurumie mpendwa. Acha baraka ambazo Mungu amekupatia ziwe baraka kwako na kwa familia yako na kwa wengine wahitaji, na hizo baraka pia zisikukoseshe ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ama njia ambayo unatafuta hii baraka iwe njia halali, iwe njia ya kumheshimisha Mungu na kumpatia Mungu utukufu. Kuna wengine wanatafuta njia baraka ama pesa kwa njia mbaya, wanatumia uchawi, wengine wanakuwa malaya, wanauza mili yao wapate pesa. Yaani mambo yote ambayo unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu ili upate pesa, tayari amekutenga na upendo wa Mungu. Mpendwa, kumbuka siku moja utatoka katika umwili, utarudi. Hapa tunapita, si ni wasafiri. Je, ile mali utabeba? Ndio maana Ayubu akasema, mimi nitoka tumboni mwa mamangu uchi na uchi nitarudi vile vile. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mpendwa, angalia jinsi ya dunia imekutenga na upendo wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Waroma sura yake ya 8 na mstari wa 35 inasema hivi: ni nini basi itatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni mauti? Je, ni njaa? Je, ni utajiri? Je, ni nini basi itakutenga na upendo wa Kristo? Akasema kamwe hata kidogo, hayo yote yaweze kutenga na upendo wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia ni kitu gani kimekutenga na upendo wa Kristo, mpendwa. Umurudi, umwambie Bwana nisamehe, kwa maana siku inakuja ambayo Bwana akirudi tutaacha manyumba, magari, magorofa, ile manguo mazuri ulinunua, yote yatabaki mpendwa, na utaenda bila kitu. Tumeandalia, umejenga magorofa, umejenga nini, lakini haya yote ni bure. Solomon akasema mambo ya ulimwengu ni ubatili mtupu. Haya yote unajivunia ni ubatili, yote ni ya kubaki. Yasikutenge na Mungu, yasikutume unafanya maovu. Usitafute pesa kwa njia isiyo halali, njia mbaya, ili kwamba utende maovu ili tupate pesa. Hapana, pesa zile ni ubatili. Haukushinda Solomon kutafuta pesa. Solomon alikuwa tajiri, alikuwa na wake wengi, lakini mwisho aliona kwamba ni ubatili mtupu mambo ya ulimwengu. Mpendwa, pesa isikutenge na upendo wa Kristo. Ukisoma Luka sura 10 mstari wa 25, Yesu akasema ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la shindano. Tunajua shindano sote, hii needle, hii ya kushona, hii ya kushona nguo, kale kafasi ka kupitisha uzi pale. Yesu akamwambia ni rahisi ngamia kupita pale kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Angalisho na pesa, angalisho na mali ya dunia, angalisho na pesa. Kama Yesu alisema ni rahisi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, hausikii kama ni shida, hausikii kama pesa ni mtego mkubwa sana ambao shetani anatumia ili kwamba kuangusha wengi. Watu wanakuwa kiburi, wanaanza kujisifu, wanadharau wale ambao hawana. Mpendwa, angalisho tena angalisho, tubu leo, mwambie Bwana nisamee, baraka ulinipatia zimenifanya nikajitenga na wewe, zimenifanya nikaingia katika maovu ya kila aina. Murudi Mungu siku ya leo, mwambie Bwana kusamee. Na wewe ambao hujapokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umetafuta pesa kwa njia mbaya, umetafuta pesa kwa njia isiyo halali, umeua, umetenda maovu ya kila aina, leo mwambie Bwana nisamee. Yale yote umetenda, umesema hata uongo kwa ili kwamba upate tu pesa. Yote yale mwambie Bwana nisamee, Bwana nihurumie, na uje kwa Yesu anakupenda. Njoo kwa Yesu anatupenda. Ametuandalia makao yetu ya milele, kule ambapo hakutakuwa kulia, hakutakuwa mateso, hakutakuwa machozi, hakutakuwa kuhangaika kutafuta, tutakuwa katika raha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lipewe sifa. Na maandiko nasema ya kwamba malaika watasema hao ni wanani wanang'aa, maana wale ambao watakaoshinda watang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, usikubali ya dunia kutenge na upendo wa Kristo. Usikubali ya dunia tume nakosa kuingia katika ule ufalme ambao tumeandaliwa, nchi nzuri, nchi ya amani, baraka, nchi ambayo huko hatutakuwa na shida yoyote, itakuwa furaha ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakutakia kuingia. Usikubali dunia, usikubali mambo ya ulimwengu, usikubali yoyote chote kile kutenge na upendo wa Kristo. Kitume unakosa mbingu, tafuta utajiri wa mbinguni. Haleluya! Utajiri wa mbinguni ni kuwa na moyo safi. Utajiri wa mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu. Utajiri wa mbinguni ni kuishi na amani na watu wote. Pamoja na hiyo baraka, utajiri wa mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana akubariki. Amen.
Tutaenda kuomba Mungu, lakini kama umesikia hili neno, umesikia kuna mahali ambapo limekugusa moyo, umejitambua, umeona kwamba kweli umekuwa umejitenga na Mungu kwa ajili ya mambo ya ulimwengu, mwambie Bwana akusamee. Tunaenda kuomba Mungu ili kwamba uweze kutakasa na kuosha. Na kwa yule ambaye hajampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, njoo kwa Yesu mpendwa. Yesu anakupenda. Njoo utafute utajiri wa mbinguni ili kwamba makao yale matakatifu ambayo tumeandaliwa kwenye hakutakuwa kulia, hakutakuwa mateso, kutakuwa furaha ya milele. Tutasahau shida za dunia yote, tutasahau mateso na machozi ambayo tulia mwa hii dunia. Maana Yesu atasema, karibu wanangu, maana umeshinda. Nawe umoja wa wale ambao watakaribishwa hiyo siku, wale ambao watashinda shida na majaribu ya dunia, uwe mmoja wao. Bwana asifiwe. Rudilia maneno pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Mimi ni wako tangu siku ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa neno lako. Ulibariki kwa yote aliyolisikiliza siku ya leo, lipate kuzaa matunda, lipate Bwana Yesu Kristo kutuhimiza na kutujulisha jinsi tunavyofaa kuishi ili kwamba tuweze kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni, maana umetuandalia makao ya milele ambako hakutakuwa kulia wala kusaga meno, bali ni furaha ya milele. Dunia hii isitutenge na upendo wako, isitukoseshe ule ufalme. Naomba na kuamini ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana akubariki mpendwa. Amen.